We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station.
Enda usiku Central kwa OB kama utakosa mkwana. Na apigi mtu anatetea chokora bana hadi mpaka kwa OCS. Alikuwa enzi ya Shikuku, amekuwa enzi ya OCS mwingine, ameua nani?
On Tuesday tarehe 17 tutaingia Central Police Station, wapende wasipende.
We have not seen police officers in Kenya being tried and prosecuted. We saw the case of Rex Masai. We also saw the case of Bebe Pendo. These people are being let off with the crimes they committed. So how long shall we continue waiting for justice? Our courts are two threats, courts that cannot help us because there are still institutions that uphold colonial legacies in Kenya. That shows the police impunity in this country that we have allowed to continue for all these years. Because one thing, there is something, there's a process that should have been followed. He should have been taken to the local police station and produced in local courts in Homa Bay, or Migori rather, or Homa Bay, because they are local courts. That is the procedure. So we don't know under whose authority they were able to take him from Migori. That is abduction, and we should not.
Lakini pia wewe Inspector General, hiyo Central Police Station inafaa kufungwa. Central Police Station is now like a Central Police Station is a symbol of oppression in this country. In 1922, Harry Thuku was arrested here at the Central Police Station. Watu wakatoka nje kuprotest. Watu 25 wakauawa. Sisi tukapigana na hawa wakoloni tukawashinda. Na sasa imefikia mahali serikali ambayo tulikuwa tunapigana ingie, sasa ndio inatuua. We will not allow that. We want to be safe in this country. We are the taxpayers of this country. We have no other country. Kenya is our birthright and we have no apology over it. Thank you.
Kijana yule ni kijana mdogo sana, ni kijana ambaye ameanza hata familia yake, ni kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa familia yao. Lakini tunapoona serikali itaamua kumaliza kijana kama yule, ni kama sisi bado hatujajikomboa kutoka kwa mkoloni. Ni kama sasa wakoloni ambao tuko nao ni Waafrika na ndio wabaya zaidi kuliko mzungu. Kwa sababu hezi kuwa huyu kijana ile jambo ambayo aliposti ilikuwa ni jambo ambalo linatendeka. Corruption huwa inafanyika, na hii ni kitu hata saa hii ukienda kwa OCS lazima utatoa kitu ndio kesi yako ishughulikiwe. Na kama hao watu wa traffic, hiyo ni kawaida, si kitu yenye ilikuwa ni mpya. Hiyo ni jambo ambalo tumeona. Hata hii maneno imeguza mpaka Gachagua mwenyewe mwenye mnasema ni wa ukabila. Lakini uliona hata yeye aliguzwa kama mzazi. Alisikia hii ni jambo mbaya sana, mpaka na yeye anakemea hiyo kitu. Kwa hivyo mimi naona kama Gachagua yeye mwenyewe ameamka na akakemea, Ruto yeye amesema nini? Mbona amenyamaza? Mbona Raila Amolo Odinga ananyamaza? Mbona hawa leaders akina nini Lang'at? Lang'at ako na power gani ya kuua mtoto wa mtu? Ingekuwa ni mtoto wake ameuliwa, angehisi aje?
We shall be producing CCTV footage to show that he was nowhere near the police station called Central Police Station.
On Tuesday, tarehe 17, tutaingia Central Police Station, wapende wasipende. Kenyans are sick and tired of being tired and sick with this kind of violence and police brutality that is orchestrated on them. Evans Njoroge alipigwa risasi 2018, tukanyamaza. Baby Pendo akauawa, tukanyamaza. Gen Z wakaenda bungeni wakapigwa marisasi, tukaongea, tukajaribu kutafuta haki, wakatutusi na wakatudharau. Sasa imekuwa ni Albert Ojwang. We cannot take this anymore. I want to say this, that every Kenyan must come out on Tuesday so that we can defend ourselves. We are a country that even the devil is scared to live in. Ndio maana the other day hata walikuwa wameshindwa kulipa rent. We are a country where you see a policeman, you start running away, not because you are guilty, but because you are not safe around them. This is a country hata Yesu akikuja Nairobi CBD aseme nataka kupea watu ngiri 5 chakula, he will be tear gassed, he will be arrested and accused of conducting an illegal gathering. For police brutality to end in this country, We must occupy Central Police Station on Tuesday. For abductions to end in this country, we must come out and occupy every police station in this country. For us to reclaim our freedom back, our rights, and our fundamental human rights, we must come out on Tuesday and reclaim them.
Yeah. Huyo jamaa anaitwa Tom Mukhwana bana. Huyo jamaa hata hawezi ua inzi bwana.
Arsenali! Arsenali! Arsenali!
Huyo jamaa siku anapatiwa plain clothes atembee hii town bana, mpaka ananunulia chokora chakula bana na jezi yake ya Arsenali Waingo bwana. Ati Waingo anaua mtu na tunalala naye.
Hii nguo ni yake. Hii nguo ni yake alinibaia.
The reason why I know politics, I know Tom Mukhwana never killed anyone. Hakuua mtu yoyote. The reason why ameshikanishwa na huyu jamaa ni sababu huyu jamaa anakuanga duty siku zote. Enda usiku Central kwa OB kama utakosa Mukhwana. Na apigi mtu, anatetea chokora bana hadi mpaka kwa OCS. Alikuwa enzi ya Shikuku, amekuwa enzi ya OCS mwingine, ameua nani?
Langat kama ni mtu mzuri na ni mtu ambaye anajielewa kwamba hayuko, anajielewa vizuri kwamba hii kitu haimuhusu kabisa, na ni mtu ako very sober, angekaa kando ajiuzulu ili upelelezi uendelee. Ikishaendelea kama ako kando, ikipatikana kwamba ana makosa yoyote, then hapo kama kawaida atakuwa amefanya kitu mzuri sana na atarudi kwa kazi. Lakini makosa kama itakuwa imempata, basi ashughulikiwe. Hapo sasa ndio tutajua kwamba Langat ana mkono kwa hii kitu. Lakini as long as Langat umekatalia hapo kwa hiyo kiti na vitu zinaendelea na watu wakizungusha kamba ikirudi inaanguka kwangu. Kila mtu akiguza inarudi inaanguka kwako. So kwa hivyo hapo unajikuta kwamba wewe mwenyewe tena unazidi kujifunga na hiyo kamba. The best thing, just kaa kando, wafanye upelelezi, upelelezi upatikane na kihaki kikatiba, kama itapatikana una makosa yote utarudi kwa kazi.
And ensure you step aside or you step down from office, and then we have charges against you, and you must be in committee as from Friday next week without the fear or favor.
Tuesday, Thursday.
This government, it is enough is enough. We are tired with this police brutality.
Enough!
Umechoka bwana.
Mechoka bana.
So there is no way you can pick a Kenyan citizen all the way from Homa Bay just to slaughter him at Central Police Station or wherever you tortured him. It is very wrong. It's against the rule of law because Article 24 of our Constitution is very clear. Nobody should be subjected to any torture in this country. And the people of Kenya must know this. Let nobody harass you.
Sikuna koti na prison.
Let nobody torture you. If you are arrested, let you be prosecuted, let you be charged before the court of law.
Yes.
Not being tortured to death.
We are Kenyans bwana, we are not Ugandans.
So we should say police brutality to the end.
To the end.
Police brutality.
To the end.
Biwott, the late Nicholas Biwott alipotajwa kwamba yeye amehusika na kifo cha Robert Ouko, immediately aliambiwa step aside na akawekwa ndani, na wengineo wengi ambaye wametajwa, kama wote ambaye ametajwa huwa anatolewa nje na anawekwa ndani. Peter Okondo alipotajwa pia the same na wengineo. Sasa kwa nini huyu aremain hapo? Unastahili kuwa sahihi kama itawezekana, according to the laws of this land, inastahili awe amesha step aside, kwa sababu sioni vile ambaye constable wa polisi ataenda kuambia Deputy Inspector General, "Leta mikono nikuweke pingu," kwa sababu anafuata order from above. Kwa hivyo ni chain of command. Akiwa yeye ni mkubwa kuliko hata akiwa ni major ama OCS, constable hawezi kumwambia leta mikono. Kwa hivyo the only way ambaye anaweza fanya, kwanza, kitu ya kwanza anastahili kuwa ameresign na awekwe ndani. Tuanzie mambo mengine akiwa wapi? Kwa sababu sasa kama wewe mwenyewe ndio ulikuwa na problem na huyu bwana, imekuwaje sasa kwamba amekufa? Sasa hiyo anastahili kuwa wapi? Ndani. That's the law. Na hakuna story ingine. Kama government inamzuia, you as young men and the whole system of this country tunastahili kushikana pamoja tumtoe, kwa sababu ofisi ni yetu. Ofisi si yake. Ofisi ni yetu. Kama ofisi ni yangu na mimi sitaki ukae hapo. Kwa nini ukae hapo?
Nataka kuwapatia mfano mzuri. Nchi ambayo inaitwa, hii nchi ambayo imetoka nani? Imetoka Diego Maradona inaitwaje?
Argentina.
Argentina. Polisi walianza ujinga namna hiyo na serikali. Walichoma mpaka parliament. Burkina Faso wakaleta ujinga namna hiyo. Kabla sasa wachana hii ambayo iko na Ibrahim Traore kwa wakati wa Thomas Sankara wakachoma mpaka parliament. Kwa sababu kama hamtaki kutusikiliza, kwa sababu hii ile ambayo inasababishanga sisi mbunge la mwananchi tuseme nguvu mashinani, maana yake inakuanga nini? Sovereignty power of the country belongs to the people.
Article 24 of our constitution is very clear. Nobody should be subjected to any torture in this country. And the people of Kenya must know this. Let nobody harass you.
Si kuna koti na prison.
Let nobody torture you. If you are arrested, let you be prosecuted, let you be charged before the court of law.